Tutafanya mila zetu za asili. Tutachukua mbege kwenye chombo fulani hivi.
Ndio.
Tutakunywa, tutapokezana pale wote, ndio tutaendelea na shughuli sasa.
Mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yako bwana ni mama yake na Hasani, mama mkwe mpya hapa mjini kuanzia siku ya leo. Mama, habari ya leo?
Salama.
Sasa mama, kutuachia nywele hivi ndo nini yani?
Yaani hapo unavyoniona nataka niende saluni.
Sasa hivi?
Muda si mrefu.
Nini tena mama wewe? Wewe saluni kufanya nini tena?
Kwani hujui leo ndo shughuli ya mwanangu?
Sawa, tuliambiwa leo saa 7 hiyo ndo mambo fresh, lakini tunaona
Ndo tunajiandaa hivyo hivi na mali nataka nimalize hapa niende saluni nikafanywe ni makeup na nywele zangu zitengenezwe, tuingie kufunga afunge ndoa, jioni tunaingia ukumbini.
Kwani na wabibi wanafanya makeup?
Utanishangaa tu ukiniona, utanijua ni mimi.
Leo sipati picha huku, inaonekana kutakuwa kumewaka kweli kweli.
Yaani leo balaa.
Mlificha sana ukumbi, hamkutuambia tangu mwanzo. Mlificha siku ya tarehe ya ndoa, hamkutuambia. Leo mpo live, kila mtu anawaona. Itakuwaje pale? Naona kama kuna kitu kinaenda kuharibika hivi.
Leo tuko live, yani live kabisa leo. Kila kitu leo hadharani. Ukumbi utaujua leo. Harusi inafungwa leo. Kwa hiyo leo tuko live, yani live bila chenga.
Kuna mtu anaangalia anasema hili haliwezekani leo. Leo Latifa atawasha moto mno.
Yeye ndio anasema hivyo, lakini tuko live leo. Sherehe inafanyika kama kawaida na maandalizi yako kama kawaida.
Pambe.
Pambe tu.
Aya, sawa, niambie kwanza maandalizi wewe mpaka leo saizi umefikia wapi? Naona una robo robo tupo mtaani. Nini kinaendelea?
Mimi muda si mrefu naenda saluni. Maanake vyakula vimeshaandaliwa, vinaletwa na wapikaji, vinaletwa. Mimi hapa nataka nijiandae sasa niende saluni nikafanye mi makeup, nikatengeneze na nywele zangu, nije nivae nguo yangu basi harusi ifanyike.
Tuliambiwa asubuhi upo unashughulikia ukumbi.
Si unaona nilivyo, niko rafurafu kutokana na leo nilikuwa busy sana, yani nimechoka hapa, nimechoka sana. Yaani nimechoka kuanzia asubuhi, nimeamka saa 12 nahangaikia mambo, kuna mambo fulani nilikuwa nahangaikia. Lakini nimeshaweka sawa, kwa hiyo mambo yanaendelea kama kawaida.
Hebu tukumbushe tena, kuna mtu akuiona interview mwanzo. Tukumbushe tena vinywaji vitakavyokuwepo mle ndani, vyakula gani, kama nyama, nyama gani?
Kutakuwa na nyama ya mbuzi ndafu.
Ndafu.
Ehe, kwanza raundi ya kwanza itapita mishikaki mitatu mitatu.
Hey.
Raundi ya pili itapita popcorn zile. Raundi ya tatu itakuja ndafu ambayo itakaa upande ndafu mbili, upande wa mwanaume na upande wa mwanamke.
Ndio.
Trip ya nne chakula. Alafu tutafanya mila zetu za asili. Tutachukua mbege kwenye chombo fulani hivi.
Ndio.
Tutakunywa, tutapokezana pale wote, ndio tutaendelea na shughuli sasa.
Mila kwenye chombo fulani. Hivi mnapofanya mila naona wengine wana nyimbo nyimbo fulani za kiasili asili. Nyinyi vipi?
Tutaimba, kuna nyimbo tutaimba lazima. Maana babu yupo, bibi yupo, kwa hiyo lazima tutaimba.
Leo naonekana kutakuwa kuzuri kweli. Vipi kuhusiana sana vinywaji vya uhakika vipo vipi?
Vinywaji vitakuwepo soda, maji na mbege na bia.
Tuambie mama, wimbo gani pale leo usikose? Kwanza tuanze na wimbo wa kawaida wa asili. Wimbo gani leo usikose pale? DJ hakikisha amepiga ili wazee kutoka kijijini na nyinyi mfurahi.
Kuna wimbo wangu wa Kichaga nitamwambia, atanipigia na upenda sana.
Unaweza ukaimba kidogo hapa, kuna Wachaga watakuwa wanaangalia kwa interview wanatamani wahudhurie hii harusi leo.
Kwa hapa sitaweza kuimba ila wakija ukumbini watausikia.
Okay, na nyimbo za kawaida kawaida, labda nyimbo gani hizi unatamani wimbo mmoja hapo upige?
Ya kwanza natamani ziimbwe nyimbo za kumtukuza Mungu.
Ndio.
Natamani ziimbe nyimbo za taarabu.
Ndio.
Natamani ziimbwe za Bongo Flava, manake mwanangu ni msanii pia. Natamani ziimbwe ile Dulla Makabila. Jana naona alikuwa busy, nilikuwa nataka nimwalike kwenye shughuli yangu aimbe kwanza ile nyimbo ya Simba na Yanga.
Ile Simba na Yanga wewe unaelewaga kweli?
Naipenda sana maana mimi ni mshabiki wa Yanga.
Ah, na mshabiki wa Yanga.
Napenda sana ile nyimbo. Sema jana niliongea naye akaniambia nitakuwa busy, basi haina shida. Atatokea tu msanii mwingine ataimba hiyo nyimbo.
Hata kama sipoimba DJ lazima apige.
Lazima DJ ataipiga.
Na akipiga pale mama unainuka kabisa unacheza, najua Dulla Makabila singeli na wewe mama kidogo umri.
Yaani wewe utaniona. Utonijua ni mimi kwanza. Tunaweza tukapishana hivi tukapigana vikumbo. Mwisho wa siku kumbe mamake Hassan. Maana nitawaka. Kwanza ni vibe kwanza nikiingia pale kumbe lazima nipige kwanza bia mbili.
Vibe hiyo kwanza
Shaambia kabisa bia zangu mbili zikae pembeni. Nikifika tu pale kwanza nizishushe bia mbili afu ndo naingia ukumbini.
kama kitangulizi. Sasa si utachanganya sana pombe, nasikia leo na mbege pale itakuwepo.
Mbege nitakunywa kwa step nisiharibu shughuli. Mama mkwe tena asiharibu shughuli. Nitakunywa lakini sio ile. Lakini nikija nyumbani nikitulia naendelea kunywa. Lakini pale kwenye shughuli nitakunywa tu size ya kawaida.
Tunajua mama mkwe sasa hizi kidogo mifupa imeshachoka choka. Kweli kuna kujiachia pale ucheze singeli kwa umri huu?
Yaani wewe hujapita anga zangu. Leo ndo utazijua, narudia anga zangu zile za utotoni, zile za ujana, miaka 19, miaka 20.
Mambo mazuri. Okay. Kuna watu wanategemea kuja kuharibu shughuli. Latifa, Mama Salama. Hawa watu mara nyingi sana wamekuwa mkiwapa onyo lakini kama hawakubali, na leo hii inavyosemekana wapo site wanafanya mazoezi. Vipi kuhusiana na hilo?
Sasa amechelewa mazoezi ya leo. Yaani wewe mpiganaji unaenda kufanya mazoezi leo? Si uongo huo? Mazoezi ungefanya nyuma. Yaani leo wanasema ng'ombe hanenepi siku ya mnada hata siku moja. Kwa hiyo yani wanajisumbua kama leo ndo wanafanya mazoezi wanajisumbua. Na mimi nishawaambia waje wafanye hizo fujo.
Huhofii pale mnaweza mkatoka balu mnakimbizwa kweli kweli, unashangaa mama bia zako kichwani zote zinaisha kwa mbio unayotoka.
Mwanangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi sio mtu wa mchezo mchezo, usiniangalie taratibu, niangalie kwa macho mawili. Hakuna cha fujo, hakuna cha nini, na shughuli kama kawaida inafanyika.
Sio wa sport sport.
Yaani kwanza naona kama unanichelewesha huko saluni, wamenipigia simu natakiwa niwahi kwenda kufanyiwa makeup.
Ya mimi nataka nikija bwana ndafu nisikose. Maana yake nyinyi mnaanzaga mnagawana gawana ndafu peke yenu, mwisho wa siku si mnatunyima.
Ndafu mbili huwezi kukosa, ndafu mbili ni nyingi sana. Utakula mpaka hata ukitaka kubeba tutakukatia utaondoka nayo.
Tutegemee nini mle ukumbini? Kwa sababu wengine wana wasiwasi kuhusiana na fujo, wengine wanapata wasiwasi kwamba hii shughuli itaisha vizuri tu, wengine wanapata wasiwasi kuhusu burudani, watu wanaweza kaweka mkono wao pale, wanashangaa redio haziimbi.
Yaani nasemaje, hamna cha mkono wa mtu wala mkono wa shetani. Wala hamna ugomvi wala nini, waje wakae kwa amani na wafurahi na wajue kwamba sherehe inafanyika kama kawaida, amani inatawala.
Mama Hadija ni mama ambaye umri umeenda sana, lakini sio tu umri kwenda, alikuwa ameshaolewa. Nyinyi vipi?
Sasa kuolewa kwake sisi haituhusu, na vile vile hatutaki kuongelea swala la ndoa ya mtu. Ndoa ya mtu walishaoana na wameachana. Kwa si hilo swala hatutaki kulizungumzia. Nilikwambia kwamba nahitaji kuzungumzia swala la mwanangu Hassan basi. Swala la Hadija kuolewa si mimi sitaki kulizungumzia.
Okay. Kule Mwanalumango mlienda kulipa mahali na nyinyi ndio mliolipa mahali, sawa? Nani aliipokea?
Kule alipokea mjomba wake
Mjomba wake mama
Mama Hadija, mjomba wake na kaka yake.
Hassan ametupa taarifa kwamba ile ndoa ya mwanzo hakufunga ndoa na Latifa, ilikuwa ni sogea tuishi. Ni kweli hili mama lilikuwepo au Hassan ameanza kumkana tu mke wake wa zamani?
Waliishi tu sogea tuishi, lakini tulikuwa tunataka tupange swala la ndoa, lakini mwanamke naye mdomo wake umemponza, ndoa tena basi, ndoa inachukuliwa na mtu mwingine. Bahati ilikuwa sio ya kwake, kwa hiyo bahati imedondokea kwa Mama Hadija, kwa hiyo akae kwa kutulia.
Manake hakuna haki zozote atakazozipata kwa muda wote aliokuwa kwenye ndoa, kwa sababu wamechuma vitu vingi na Hassan.
Vitu gani walivyochuma na Hassan?
Mimi sina uhakika, najua lazima kama mke na mume kuna vitu walivipata basi.
Hakuna chochote walichochuma na Hassan. Zaidi walichochuma sana ni midomo na ugomvi wa kila siku.
Kwa wanagombana sana.
Ndo walichochuma. Naona utajiri wa Latifa kwa mwanangu ni ugomvi wa kila siku na maneno na umbea mtaani.
Sawa. Mkwe wewe hapo najua kabisa mwanao amempata mwanamke ambaye yeye kwa yeye anavyosema wanalindana naye, wanalingana naye kitabia. Mwanao msanii, yule mwanamke naye anaimba nyimbo, haikuudhi ile ya Yule mwanamke mtu mzima kuwa vile anaimbaimba kama msichana mdogo, kama ambaye mtu anaanza mapenzi, hiyo haikuboi sana?
Kwani Bi Kidude mbona alikuwa anaimba na ni mtu mzima na hana meno? Mimi nanishangaza nini? Kila mtu mpenda cha roho ula nyama mbichi. Wameamua kuishi wawili, kama ni wasanii, ndio fani zao, ndio kipaji chao. Sasa mimi itaniuma nini? Kwanza ndo vizuri mwanangu aendelee kuwa masuperstar.
Wanaimbia naimbiana, mama Khadija naye anaimba kweli mtu mzima vile.
Yani we kama Nandy na Billnass anaimba huku na mama anaimba huku, mwisho wa siku kipato kinakaa katikati, wanafanya maendeleo.
Hawakuaibishi mtaani, huoni kama unapata aibu fulani wewe kama mama, alafu vile wanavyofanya wao mapenzi fulani ya unjiwa unjiwa mwingi?
Mimi hata iniaibishi jamani. Mbona sasa hapo kwenye mambo ya usanii tena nani inamwaibisha nani? Si ndio mtu unafurahi mwanao anakuwa msanii. Hivi mwanangu mimi atoke aende akaimbe na kina Diamond huko na kina Alikiba afu bado eti mimi nikasirike. Hivi mimi nina akili timamu nitakuwa mama chizi? Si ndio vizuri mwanangu aende huko akaimbe misingeri na kina Dulla Makabila. Tena mwanangu ananiletea miela kama yote. Afu mimi nikasirike. Ninavyopenda pesa mimi. Ah, sio kweli. Nitafurahi sana akiwa msanii.
Unapenda pesa?
Napenda pesa, mwanangu aniletee hela, mama shika kitenge cha wax hicho. Haya, mkwe wangu naye kitenge cha wax, hela akula sasa mimi nitakasirika nini? Si ndio vizuri tena naombea na Mungu kabisa awe masuperstar.
Mimi sizungumzii usanii wao kwa ujumla, nazungumzia vile wanavyoimbiana wao kama watoto wadogo, yani kama vile ndio kwanza wanaazaaza, yani kama mapenzi ndio wameyakuta, yani mapenzi ndio wao wanatawala dunia, wanatuuzi sisi watu wengine.
So wanawauzi, miroho inawauma, mna roho mbaya. Wezo wamependana, waacheni waendelee kupendana, acheni na wauzi nini? Nyenanye tafuteni wakwenu wawaimbie imbie.
Wanavyoimbiana vile wanatuumiza nafsi sisi.
Sasa hapo hapo kwenye nafsi, ina maana nyie mna roho mbaya. Kwa nini mtu anaendelea na mapenzi yake, yeye inawauma nini? Au inawagusa nini? Si kila mtu na mahaba yake. Mjini kila mtu na shughuli zake. Mwenzio kama ameamua kumwimbia mpenzi wake, basi nawe tafuta wako kumwimbie au fuata mistari yako mingine.
Mama, kuna maneno kwamba Hasani pale analelewa na yeye kaenda kujiweka king'asti. We mama mzazi, mtoto wako wa kiume safi unamwaminia, hebu mtetee kidogo.
Mwanangu kama analelewa ni jambo la busara, analelewa, mimi nimekubali. Lakini mimi najua mwanangu halelewi, ni mpambanaji, ni mtafutaji.
Wewe mwenyewe umemkubali Mama Khadija kwa sababu anakupa kupa vipesa pesa sana, tofauti na Latifa alivyokuwa anakupa, sio kwamba unampenda kweli.
Basi na mimi kama na nyie nani mtafute, kama mna mtoto wa kiume naye mtafutieni mwanamke awe anawapa hapa viela kama mimi ninavyopewa na Mama Khadija. Mimi naona sawa tu, hata kama ananipa hela si mkwe wangu. Si nimemzalia chema. Sasa kuna shida gani?
Kwa hiyo kweli kule umefuata pesa.
Mimi sijafuata pesa, mimi nimefuata mwanangu matakwa anayoyataka yeye. Nimemfuata mwanangu anachokipenda yeye. Siwezi kumkataza mwanangu kitu ambacho anakipenda. Kwa nini ukipenda? Ukipenda boga unapenda na ua lake. Kwa mwanangu kampenda Hasani na hali yake hivyo hivyo.
Wewe na mwanao mnadanga kwa Mama Khadija. Watu wanasema hivyo.
Hatudangi hapa mjini, tuna nyumba mbili, tudange vipi sasa? Tutashinda njaa? Nyumba mbili mjini tutashinda njaa mpaka tufikie sehemu ya kudanga? Si hatuwezi kudanga. Mimi na mwanangu hatudangi.
Hebu waambie maneno machache kwa ajili ya kuwakaribisha watu ambao wanatamani leo wahudhurie hiyo harusi ya mwanao.
Mimi naambieni karibuni ukumbi saa 1 tuingie kwenye ukumbi, na saa hizi ndo ndoa inaandaliwa. Karibuni sana. Karibia hapa nyumbani, tukimaliza tutaenda ukumbini kuendelea kusherekea.
Okay, mkimaliza mtaenda ukumbini kuendelea kusherekea. Haya, waambie hao ambao wanasema wanakuja kuvuruga ndoa. Hebu wape maneno machache.
Naambia hivi, karibuni nyie wote wavurugaji ndoa alafu hamjui kuchanga. Nawakaribisha sana. Nyesi mnajua kuvuruga ndoa, mnataka kuja kuvuruga ndoa alafu kuchanga hamjui. Nawaambieje, mje mtanikuta mimi Sterling nimekaa pale, mje muharibu hiyo ndoa. Kama nyie ni watu ambao mnajua mna akili na ni watu wenye busara na hekima, basi mngechanga, lakini kuchanga kwenyewe hamjui. Pesa zenyewe kwanza hamna, njaa tu zinawasumbua. Afu mje muharibu shughuli, njoeni.
Jamani, msiochanga alafu mnaenda kuharibu shughuli. Mama akawaambia njooni, njooni mjaribu, mtamkuta Sterling. Kama tembelea channel yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe kwa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.